Watu zaidi ya 1,000 katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wanaishi kwa hofu huku mabwawa yakionekana kujaa kutokana na mvua inayoendelea. Mabwawa ya Yogot Emiat huko Keiyo Kaskazini na lile la Kapkesem huko Keiyo Kusini yamejaa na kuta za mabwawa hayo zinaonekana kuanza kuwa na nyufa. Kamati ya usalama ikiongozwa na kamishna wa kaunti hiyo John Korir ilizuru mabwawa mbalimbali na kuhakikishia wananchi wanaoishi maeneo yaliyo hatari kuhamia maeneo yaliyo na usalama.
Hiyo damu inaweza kuporomoka, na hatari ni kwamba kuna watu ambao wanakaa chini yake kuanzia Kessup kwenda mpaka upande wa Valley, na tunaona kama watu kama 1,500 wanaweza kuwa katika hatari ya kuweza kusomwa na maji.
Maji imebeba mataraja yote kuanzia Kiptela, Kondabilet, yote mpaka Yogot, lakini mahali tunategemea ni hapa mahali pamoja. Serikali mtusaidie kutuundia daraja.
Tunaenda shule Kameza, hatuna njia ya kupitia. Tunaomba serikali utusaidie turudi shule.
Hii damu ilipomoka 1961, wakajenga substandard ikapomoka 2006, na sasa kuna matumaini saa hii kupomoka ya tatu.